Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Granton Mnyamwezi na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi siku hii ya leo Mungu ametukutanisha hapa, na swala kuu ambalo tunataka tujiulize katika mahubiri yetu ya leo, je, wanipenda kuliko hawa? Hili ni swali ambalo Yesu alimuuliza Petro katika Injili ya Yohana 21 kifungu cha kwanza hadi cha 17, lakini sana tutazingatia kifungu hicho cha 15. Katika sehemu hii tunaona mambo yafuatayo, kwamba Petro amekata tamaa. Yaani tunapoishi katika ulimwengu huu kuna mambo mengi yanaweza kutukatisha tamaa. Kuna mambo mengi yanaweza kufanya sisi tusiendelee katika imani tuliyoikiri miaka mingi. Tunakata tamaa kwa sababu tunaona ya kwamba tumeendelea kumfuata Yesu, tumeendelea kukaa katika imani, lakini kuna upungufu mwingi. Na kama vile Petro pia ameona ya kwamba amemfuata Yesu siku zote hizo, ni kitu gani ambacho amepata? Na anaona ya kwamba katika mawazo yake na katika hali zake anaona ya kwamba kwende ikawa amepoteza, na ndiposa ameona ya kwamba arudi katika kazi yake ya zamani. Petro basi tunaona ya kwamba amerudi, ameamua kuwa atarudi kwa shughuli zake alizozizoea. Wakati mwingi tunakosa mwelekeo, na tunapokosa mwelekeo tunaona ya kwamba yale tuliyoyaacha hapo kabla tumjue Kristo ni ya faida kuliko sasa tuliko ndani ya Kristo. Basi Petro alikuwa pia, tunaona ya kwamba Petro alikuwa na ushawishi. Tukiwa sisi ni Wakristo tujihadhari, maana tunao ushawishi na tunaweza washawishi wengine waende katika njia mbaya au wawache hata imani. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Na kwa sasa tunaona ya kwamba jambo lingine la muhimu, tunapojihusisha na mambo yasiyo sawa kulingana na mapenzi ya Mungu kwetu, tunakosa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Naona hata Petro wakati Yesu amekuja hakumtambua. Na kwa sababu gani? Kwa sababu aliondoka katika mapenzi ya Mungu. Tunapoondoka katika mapenzi ya Mungu, wapendwa, mara nyingi tutakosa kutambua nguvu za Mungu, naweza tutakosa kutambua uwepo wa Mungu na uweza wake katika maisha yetu. Tunapoiacha imani, tunabadilisha hata tabia na mavazi, kama vile kifungu cha 7 ya kwamba Petro alijikuta ya kwamba hata alikuwa uchi. Sasa wapendwa, hebu tujihadhari ya kwamba tunapomwacha Yesu, tunapoiacha imani, kuna hatari kwamba tabia zetu zitabadilika, mavazi yetu hata yatabadilika. Na ndiposa tunaona hata leo watu hawatosheki na jinsi walivyoumbwa, wanataka kuwa na maumbile tofauti, si yale ambayo Mungu aliyaweka yawe ya asili. Sasa wapendwa, tuone ya kwamba Yesu akamuuliza Petro, mbali na yote walioyazungumza, je, Petro, wanipenda kuliko hawa? Sasa hawa ni nini? Tunaona ya kwamba bila shaka Yesu anazungumzia tabia ya Petro kurudi katika yale aliyomtoa kwayo. Maana mwanzo Yesu alimtoa katika mambo ya uvuvi wa samaki, akamwambia utakuwa mvuvi wa watu kutoka leo Petro. Lakini tunaona ya kwamba kwa sababu moja au nyingine Petro alikata tamaa na akarudi katika kazi yake ya zamani aliyoizoea. Na tunaona ya kwamba hakupata chochote, alipata hasara mpaka wakati Yesu mwenyewe alitokea na akawasaidia. Sasa naona ya kwamba hawa, bila shaka Yesu anamuuliza, je, Petro, wanipenda kuliko hawa samaki? Wapendwa, je, tunampenda Mungu kuliko biashara zetu? Nampenda Mungu kuliko maumbile yetu? Mungu atusaidie ya kwamba tusiposhika sana kile tulichokiamini, tunaweza kuikosa mbingu kwa urahisi sana. Mungu anatupatia nafasi nyingine, kala alivyompatia Petro nafasi nyingine, akamrudisha tena kwa huduma. Leo Mungu anataka turudi kwa huduma, Tuache yale ambayo tuliyawacha na tuyawache kabisa. Mungu wa mbinguni azidi kuwatendea mema na kuwabariki. Tujue ya kwamba Yesu anatuuliza, je, kweli wanipenda kuliko hawa? Wanipenda kuliko mambo mengine yote? Mungu atusaidie katika jina la Mungu Baba na Mwana